Mkoani Manyara wameiomba serikali kuwakumbuka na kutoa misaada kwa wananchi walio na uwezo wa chini ili kuweza kupata huduma za afya kwa kiwango stahili. Mwanahabari wetu Elia Kimani kutoka Manyara anaripoti zaidi.
Maombi hayo kwa serikali yametolewa mkoani hapa na wananchi ambao wamehudhuria katika zoezi maalum la uchunguzi juu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambalo linafanyika katika eneo la hospitali ya rufaa ya Manyara iliyopo mjini Babati, ambapo linaendeshwa na shirikisho la vyama vya magonjwa hayo Tanzania Non-Communicable Development Alliance, ambapo wamebainisha kuwa magonjwa hayo ni saratani ya shingo ya kizazi, magonjwa ya tatizo la mfumo wa upumuaji, kansa pamoja na kisukari.
Binafsi nimefurahi sana sana, tena ninasema ni sana, kwa sababu kuna watu wengine tunakaa na magonjwa ambayo tunayaona na tunafanya kazi hapo nyumbani, kazi ngumu kwa sababu ya uchumi mdogo, yani hali ngumu ya kimaisha pale nyumbani. Anaamua kusogeza tu siku, maana unaogopa, maana pengine utaenda kujipima afu utaambiwa nenda kachukue hela dawa sehemu fulani, au nenda hospitali unapewa rufaa, lakini kutokana na mazingira pale nyumbani unashindwa, unabaki.
Kuna tatizo ambalo linalodumu ambapo halina tiba kutokana na uhaba wa kifedha. Naomba hata rais wetu wa awamu ya tano atusaidie katika maisha kuweza kuangalia wale wanyonge ambao sio na fedha, ili watutibu, ili tuhitaji maisha ya kuishi vizuri na watoto wetu.
Nao madaktari wanaoendesha upimaji huu akiwemo kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hii Bi Catherine Magats wameiomba serikali kuweza kusaidia kununua vifaa kwa ajili ya upimaji wa magonjwa hayo ili kupunguza changamoto inayowakabili kwa sasa, huku pia wakiiomba kutokuwawekea vikwazo mbalimbali taasisi zinazosaidia kutoa huduma za upimaji wa afya za jamii ili kuwafikia wananchi wote.
Mimi ningeomba serikali kusema kwamba watoe funds kwa hawa watu haiwezekani, lakini waendelee kutoa ruhusa ya hawa watu kuja kwenye, kama hivyo walivyokuja kwenye hospitali yetu, waendelee kuwapa hizo ruhusa kupita huku na huku bila vizingiti vyovyote.
Watu wengi hawajui hata vile visababishi au yale maisha ambayo wanaishi, maisha ambayo wanaishi ambayo ingepelekea kupata ya magonjwa. Kwa hiyo kwa serikali naomba kwanza itoe na ile dhamira ya kwamba kwa sasa hivi wanashughulikia tu masuala ya magonjwa yanayoambukiza.
Kwa mujibu wa meneja shirikisho hili la Tanzania Non-Communicable Development Alliance Bi Happy Nchimbi, hadi hivi sasa shirikisho hili linaundwa na vyama takriban vinne ambavyo ni chama cha kisukari, chama cha magonjwa ya mfumo wa hewa, chama cha kansa pamoja na saratani. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.